Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana ambayo inasema hivi kwamba mbinu 5 za kumpotezea na kumsahau ex wako na usiumie hata kidogo. Ni kweli ex wako bado ameuteka moyo wako, ni bado unampenda, ni bado unafikiria kwamba nitawezaje kumove on ili nisahau maumivu yote ya mapenzi juu yake. Na unajaribu kila wakati kufanya hivyo, lakini inashindikana. Maumivu chungu mzima yanazidi kuandama. Na unaanza kujihisi hivi, kwa nini sina bahati? Mimi ni wa kuumizwa tu kila siku, mimi ni wa kuteseka tu kila siku. Lakini leo nimekuja na tiba hii hapa. Ukitumia vizuri, ukizingatia ninachosema hapa, ninakupa uhakika maumivu yote ya mapenzi yataondoka kabisa. Utamsahau ex wako, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye hautoumia hata kidogo. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye haraka sana tu pale unapopeana talaka na ex wako ni kusitisha mawasiliano au kukatisha mawasiliano yote, yawe ni direct au indirect. Direct ni kwamba pale unapokuwa una chat naye, unaongea naye live, yani face to face, unakutana naye live face to face. Lakini indirect ni hali labda una post mtandaoni kwa ajili tu ya kuonesha ile hali fulani ya maumivu juu yake. Sasa au kumtumia rafiki au kutumia ndugu. Sasa haya yote nataka uyasitishe haraka sana. Ukifanya hivi, ina maana itakupa muda wa kuanza kufocus kwenye maisha yako. Itakupa muda wa kuanza kuwaza mambo yanayohusu ndoto zako. Utaanza kufocus mambo yanayokuhusu wewe, ila sio kubeba hali ya maumivu ambayo yanaletwa au kusababishwa na mtu mwingine. Lakini cha pili ambacho nakushauri kifanye ni kusamehe yote yaliyopita. Inawezekana ni ngumu sana kusamehe kwenye maisha yako, lakini nataka uanze kujifunza kusamehe na kuachilia. Uanze kusamehe na kupotezea. Uanze kusamehe na kuachilia kila kitu ambacho kinakuletea maumivu. Watu wengi hapa duniani huwa wanazidi kuumia kwa vitu ambavyo havionekani na havipo moja kwa moja kwenye maisha yao, kwa sababu wanazidi kukumbushia yale mambo ambayo yaliwaletea maumivu. Lakini leo nataka uanze kukumbushia yale mambo ambayo yalikupa furaha kwenye maisha yako, baada ya yale mambo ambayo yalikuletea maumivu. Na hapa ndo rahisi sana kuponya akili zako, kuponya fahamu zako na kuponya maisha yako. Lakini cha tatu ambacho nakushauri ukifanya haraka sana ni kutambua ukweli. Ina maana gani? Kwenye kutambua ukweli, kwanza ni kuacha hisia zote mbaya za uchungu juu ya mtu yule aliyokuumiza. Lakini pia lazima upate ule ukweli mchungu wa kusema kwamba yes, huyu hatuwezi tukaendelea kuishi wote. Huyu hata kama nizidi kuumia kwa ajili yake, yaliyopita si ndwele bali ni gange yajayo. Au maji haya yameshamwagika, hayawezi yakazoleka. Hata kama nizidi kumshikilia kuumia kwa ajili yake, lakini yeye yawezekana amesha move on, anaendelea na maisha yake. Kwa nini mimi nisianze kumove on na mimi nikaendelea na maisha yangu ili nisizidi kuteseka na vitu ambavyo havina uhalisia kwa sasa? Lakini cha tatu cha nne ambacho nakushauri kifanye ni kuelewa kuwa ni kawaida kuendelea kumpenda ex wako, japo usitawaliwe na fikra au hisia mbaya ambazo zilisababishwa na yeye. Ni kweli bado yawezekana uzidi kumkumbuka, kuna mambo mazuri alikufanyia, kuna maisha fulani ya starehe mliishi, kuna vitu fulani mlishare pamoja, yawezekana mlizaa pamoja watoto, yawezekana mlikuwa mnafurahishana kwenye tendo la ndoa, lakini ghafla Mungu si Athumani, mambo yakaenda ndivyo sivyo, basi mkaachana. Ni sawa, una uwezo wa kuendelea kumjua kwamba yes, nampenda huyu, yes tulipendana, lakini usilete zile fikra mbaya, usilete yale maumivu, usilete vile vitu ambavyo vilikuletea vikwazo kwenye maisha yako ukazidi kuvi-implant kwenye maisha yako ya sasa. Maisha yako ya sasa lazima yawe maisha ya furaha, maisha ya ushindi, maisha ya kibali, maisha ya kujikubali, kujiamini na kujiona kwamba una nafasi ya kupenda tena, una nafasi ya kupendwa tena, lakini una nafasi ya kuwa mtu mkuu bora na wa thamani zaidi ya ile mwanzo. Lakini kitu cha tano ambacho nakushauri kizingatie ni usisahau kujipenda zaidi ya ulivyokuwa unajipenda mwanzo. Inawezekana baada ya kuachana na ex wako basi umejisahau, basi umejiona ni kama mtu ambaye ana mikosi, mtu ambaye hana furaha tena, mtu ambaye kila siku na manunguniko, majonzi, majuto na roho ya kisasi. Sasa hicho kitu hakitokusaidia hata kidogo. Kitu ambacho Kitakusaidia ni pale unapoanza kusema kwamba mimi ni mtu bora, mimi ni mtu wa thamani, mimi nina uwezo wa kufanya mambo makubwa, na uwezo wa kumvutia mtu sahihi, watu au mpenzi sahihi yuko njiani na anakuja, atanipenda, atanijali na atanithamini. Hapo lazima ushukuru Mungu, useme yes, huyu huenda hakuwa sahihi, tungeweza kwenda naye mpaka enza uzee wangu, huenda ningekuwa nateseka, huenda angeweza kunifanyia kitu kibaya ambacho ni